Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambapo mchezo huu utachezeka katika uwanja wa Amani katika visiwa vya Zanzibar, ambapo mchezo huu siku ya leo utaikutanisha klabu ya soka inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, yani Yanga Sports Club, mabingwa wa kihistoria wa kombe la ligi kuu Tanzania bara, watakwenda kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Kmkm kutokea katika visiwa vya Zanzibar. Na kwa upande wa Kmkm nao wanashiriki ligi kuu nchini Zanzibar, watatumia sehemu ya mchezo huu kwa ajili ya kujiweka fiti na kocha kukiangalia kikosi chake, huku timu ya soka ya Yanga kwa upande wao wanatumia mchezo huu kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao wamekosa namba sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na kocha Mohamed Nasruddin anatumia nafasi hii kuangalia baadhi ya wachezaji ambao bado hawajaonyesha makali yao, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatumia nafasi hii kwa ajili ya kujiweka fiti ili waweze kupata pumzi na kuweza kuelewa nini maana ya kuchezea klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ambapo kwa upande mwingine katika tarehe 9 siku ya Jumanne ya mwezi wa 11 mwaka 2021 kikosi cha Yanga kiliweza kusafiri kwenda visiwani Zanzibar majira ya asubuhi, na usiku saa majira saa 2:15 waliweza kucheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya kikosi cha Mlandege, na Yanga Sports Club walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na mchezaji Heritier Makambo. Sasa siku ya leo watakwenda kumenyana na Kmkm. Mara baada ya kumaliza mchezo huo, kikosi cha timu ya soka ya Yanga kitaweza kurejea tena katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Namungo. Kwa upande mwingine, siku ya leo hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya kikosi cha Kmkm. Bwana, tudondoshe maoni katika session ya comment hapo. Unaona Yanga siku ya leo itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Dondosha maoni hapo katika session ya comment. Fahamu siku ya leo golini atasimama Eric Johora. Eric Johora atasimama kwa sababu ndiye golikipa pekee ambaye amesalia ndani ya kikosi cha Yanga. Ukimwangalia Djigui Diarra yupo katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Mali, bila kumsahau Ramadhani Kabwili naye yupo katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa fahamu siku ya leo Yanga Sports Club watakwenda kutumia mabeki wanne. Mabeki yao basi fahamu siku ya leo fullback namba 2 atasimama Paul Godfrey Boxer, na fullback namba 3 siku ya leo atasimama Yasin Mustafa, na fullback namba 4 siku ya leo atasimama Abdallah Shaibu Ninja, na fullback namba 5 ama center beki atasimama Yannick Bangala Litombo. Kwa hiyo huo ndio unne utakatifu wa klabu ya soka Yanga ambao utamlinda golikipa Eric Johora siku ya leo. Na viungo wanne kwa sababu mfumo wa Yanga siku ya leo ni 4-4-2, basi fahamu Yanga Sports Club watakwenda kucheza na viungo wanne. Katika viungo wanne basi namba 6 siku ya leo atasimama Mukoko Tonombe Teacher na ndiye team captain siku ya leo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na namba 7 siku ya leo atasimama Jesus Ducapel Moloko, siku ya leo atasimama namba 7. Na namba 8 siku ya leo atasimama Deus Kaseke. Deus Kaseke mmoja wa wachezaji ambao wamekosa namba katika kikosi cha kwanza siku ya leo, tena atakwenda kujichua na kikosi cha Kmkm. Fahamu namba 11 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki. Lakini kwa upande mwingine wachezaji ambao watakwenda kucheza safu ya ushambuliaji ni wachezaji wawili, ambapo Yanga Sports Club siku ya leo watatumia mfumo wa 4-4-2. Fahamu namba 10 siku ya leo atasimama mchezaji Fiston Mayele, na namba 9 siku ya leo atasimama Heritier Ebeneza Makambo. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga kikitumia mfumo wa 4-4-2, ambapo wachezaji wa akiba kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la David Bryson, kutakuwa na Adeyum Saleh, kutakuwa na Ditram Adrian Nchimbi, kutakuwa na baadhi ya wachezaji Kama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo Balama Mapinduzi. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kwa sasa kinajiandaa dhidi ya mchezo huu ambapo siku ya leo majira saa 2:15 usiku kitakwenda kumenyana dhidi ya KMKM. Bwana, kwa kikosi hiko cha kwanza ambacho tumeweza kukitajia, golini akisimama Eric Jora. Tuambie kwa upande wako nini kuelekea katika mchezo huu? Je, Yanga atapata ushindi wa bao ngapi? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.